Hello guys, good morning or good evening wherever you are watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. To my loyal fans, mbarikiwe tu sana. Guys, yani mambo imezidi kuharibika. Yani hata it's like tunaenda 20 meters mbele, tunarudi 10 nyuma. So kuna huyo OCS guys. OCS anaongeanga, accent ya OCS ni Kijaluo, si ndio? Then jina ni ya Mkale, eti Kiplagat. Sasa kuna huyu mzee, ule mzee ambaye wamekutana naye, huyu mzee walikuwa na Baba Kafue. Wale ambao wajui Baba Kafue sijui mtafanya aje. But sasa mimi nakumbuka wakienda kuokoa Baba Kafue, huyu mzee alikuwa kule, na huyu mzee hata hakuwa na mambo mingi, alikuwa ametulia tu. It's like huyu mzee alikidnapiwa akapelekwa kule. Juu mnakumbuka wakati ule hata Baba Kafue alikuwa kidnapped na akapeleka kule, alipelekwa kule afanye nini? Aeke ulinzi kule. So huyu mzee ni ule alikidnapiwa akakorogwa na madawa na akaachwa huko. Mnasikia naongea Kikuyu? Alafu sasa the funny thing, OCS aliambia bibi yake kuwa huyu ni babake. Sasa huyu mzee ni Mkikuyu, OCS mwenyewe Mjaluo, ako na jina ya Kikale. Sasa mzee naye Mkikuyu, inakuaje ati sasa yeye ndio baba? Mambo ni mingi, mimi wananichanganya. Then guys, it's like this thing is a setup. Huyu madam ni kama alikuwa anajua kitu yenye anafanya. It's like OCS alimwambia, wewe enda ujifanye, wakikutafuta ufanye nini? Uwalete kule kwa mzee. Huyu mzee wakati unaona wakati waliokoa Baba Kafue, hiyo territory kabaki bila Baba Kafue, na alikuwa anaweka ulinzi, walikuwa wanauza vitu kadhaa kule, fish kule. So I think hao watu ilibidi waroge huyu mzee akuwe mchawi so that hakuna mtu atai kuja kumrescue pale, na kama kuna mtu mwingine atakuja ku attack territory arogwe. I think that is the thing. Hiyo ndio kitu ilifanyika. That's why mnaona hata Freddy amerogwa. So madam ni kama aliambiwa na OCS, wakikuhitaji wewe jifanye unahitaji usaidizi nini nini, walete huku. Juu mimi naona hii kitu ni setup. Huyu mama alisema aje? Alisema alikuwa amerepiwa usiku na watu, then hajakula. Anyway, ngojeni kwanza. Hata kama umezaa watoto 25 guys. Kola amezaa watoto, hata kama umezaa 25, unaweza tembea venye huyu bibi na urepiwe. Umezaa watoto 25 na urepiwe. Mtu akikurepu unafaa kutembea na venye bibi OCS alikuwa anatembea. Huyu madamu alikuwa anatembea tu vizuri. Anadanganya amerepiwa. Mtu amerepiwa kitu ya kwanza hata hawezi simama. Uta struggle hapa, hawezi simama, but si alikuwa anasimama anatembea. Kumaanisha hakurepiwa. Hiyo ilikuwa tu Kiswahili. Huyu madamu hakurepiwa guys. Nikisema mambo na kurep, hiyo ni mambo na kuforce. So mtu akikuforce lazima kungekuwa na issue. Wangempata hapo ni damu, but nguo ni safi. Mtu amerepiwa hata kwani walikuwa wanamrepia kwa kitanda? Nguo zake zote zilikuwa safi. Alikuwa anatembea vizuri na ako mpaka na ile nguvu ya kuongea. Mtu amerepiwa ulikuwa unatumia nguvu mingi kupambana. Ulipambana ukatumia nguvu mpaka hata ukaishiwa, huwezi ongea vizuri. Then juu ya kuvurugwa sana mwili na choka, then mambo mingi huwezi tembea. Hey, bibi akatembea vizuri, akapelekana mpaka kule OCS hako. Sasa kufika huko wanapata mambo ni ingine. Guys, ngojeni. Wakati ule juzi, hata sitaki kutaja mtu yeyote hapa. Kuna huyu madamu wa IPOA office alitoweka, mimi sijui kwenye alienda. Alafu sasa kuna huyu mwingine nyinyi mlisema ni mgonjwa, yes alienda. Nataka niulize hivi, huku Kenya hakuna usaidizi? Juu OCS ni askari. Guys, let us think outside the box. Tusifikirie tu hapa. Unajua hii akili haitaisha, si sabuni. Nataka tufikirie. Hii nini IPOA office, huyu nani, huyu DCI Fred is just an officer. Then OCS pia ni officer, si ndio? So mtu mwenye nafaa deal na OCS na Fred in case wako kwa makosa wote ni IPOA officer. Wako wapi? Where is the IPOA officers? Where are they? Mbona wamenyamaza wakati mambo inaendelea? Then juu OCS ni afisa, hakuna venye Freddy ataenda kumarrest hata kama ni criminal. Hakuna. Hakuna venye OCS ataenda kuarrest nani? Venye DCI ataarrest OCS. OCS ndiye nafaa ashikwe na IPOA officer. But sasa juu wameamua kurisk maisha yao, wanafuata OCS mpaka kule. Hii kitu ni red flag.
Freddy na Dave si ati wajaifika hiyo territory. Wanajua huko vizuri na wamai kuwa huko siku ya wakati mwingine. Na wakati Freddy alienda huko kuokoa Baba Kafue, kuna watu waliangushwa kadhaa. So wangekuwa wajanja waseme juu tulikuja hapo wakati mwingine, kunaweza kuwa kumewekewa security ya kutosha ama kuna uchawi labda imepangwa. So tukiingia huko tutajikuta kwa makosa. Lakini hata Freddy mwenyewe anajua stahili kwenda kushika OCS, but sijui ni kuchanganywa akili akaenda, I don't know. Sawa, amerogwa. Sasa tunasaidia aje? Mimi sijui mbona wanang'ang'ana na OCS. Mimi nilikuwa na expect juu Dave alipatikana, si ndio? Dave alipatikana. Then sasa kuna kesi yake iko kotini. Ingekuwa amekaa chini afikirie venye ataenda kotini na lawyer wake, juu sijui hata tarehe ni gani, enda ajue venye atapata usaidizi kule, wache kutafutana na OCS. Na kama kuna mtu mwingine anafaa atafute OCS ni IPOA officers. Guys, mimi sijui kama mnanielewa. Kwa wale watu ambao mlikuwa mnarusha mawe, oh sijui nini nini. That's why walikuwa wanafuatilia IPOA office walete maafisa kama hao washike kina OCS, washike kina Kibet, waekwe ndani. Yaani mambo ni mingi guys, mambo ni mingi. Mimi hata nimeshindwa sasa penye tunaelekea wapi? Juu huyo OCS anajua kitu yenye anafanya. OCS bado anatumia huyu mwanamke, but it was just a trap. OCS akatuma huyu mwanamke waletwe huko warogwe, na mjue target ni nani? Freddy. Target ni Freddy, ndio anasaidia Dave. Wanajua siku ya koti iko karibu kufika, that's why wanamtarget, wanamroga vizuri. So wakati Freddy anaenda huko anajiuliza maisha yake iko aje. Juu wenyewe hata roho ilikuwa imekataa wasiende huko, but wakafungua gate na wakaenda. Guys, mtu asiwadanganye, huyu ni baba ya OCS. Huyo si baba yake OCS. Baba OCS ako mahali na alitulia tu. Baba OCS ni Mjaluo. OCS ni Mjaluo. Achana na hiyo jina alijipatia Kiplagat ya Wakale. Sasa ndio babake Mkikuyu. Then guys, ikifika ni kwa mama mkwe ama kwa baba mkwe, mliona design huyu bibi ya OCS alifanya. Guys, hata kama hakuna mila, mimi najua kwa kimila yangu, ukikutana na father in law, mimi hata sistahili kumsalimia by the way. Inafaa nimwambie tu hi daddy hivyo mbali. Sistahili kumsalimia. Kuna ile heshima ya father in law. But nimeshangaa eh? Kwa Waluhya na Wajaluo huwezi tu salimia baba father in law hivyo. Unless kama unataka usalimie father in law kwa mkono, kuna pesa unampea, sijui ni pesa ama ni nini. It's like sijui ni ya kusafisha nini, mimi sielewi mambo ya kimila. Kuna pesa unampatia sijui ni 500 ama ni 1000 ama ni nini, unamsalimia nayo. Sijui watu wa kimila mtanisaidia juu sielewi. But ikifika ni kwa kusalimia father in law kwa mkono, haifanyikangi hivyo. But sasa yeye amemhug. OCS mwenyewe ni Mjaluo, anajua mambo na kimila. Father in law inafaa hagiwe hivyo. Hey, Jesus. Guys, tunaendelea kufungwa macho. Kuna game inachezwa hapa. Huyu bibi OCS anajua. Bibi OCS ni kama alikuwa amefunguka, but ni ile ya kufunguka ya kutrap kina nani? Dave. Juu nakumbuka vizuri akipatikana pale kwa msitu alikuwa na chupa mkononi. Hiyo chupa ilikuwa ya nini? Na hiyo chupa hakuenda nayo. Aliacha kule akaiweka mahali akasema nitairudia. Kumaanisha hiyo chupa wakati aliweka hapo, it's like aliacha akili ya Dave hapo na Freddy. Mbona akaacha hiyo chupa hapo na alikuwa nayo? So hiyo chupa it's like kuna venye ilikuwa na uchawi. That's why walienda tu. Hata wakati walifika hapo walisense danger, but ilibidi tu waendelee tu kuenda na safari. Wakati wamefika hapo, ha, mambo ni mengi, mambo ni mengi guys. Mimi hata sitaki kuongea kitu ingine. Ngojeni tungoje tuone nini. Guys, kama tuko na comment yako nimesema unaacha pale chini, maana mimi sifungangi comment section. Una comment tu pale chini na usiondoke bila kulike. Ngojeni tungoje kunaenda aje.